Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, siku ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu 2023, of course kuna picha ambazo zilitrendi, picha zikimuonesha Paula, hapa namzungumzia mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk Majani akiwa anafunga ndoa. Of course ilikuwa ni ghafla sana, na of course pia tulistaajabu kwa kile kitu ambacho tulikiona. Tuliona pia kuna picha zikimuonesha Paula yuko na mama yake Kajala, na of course alikuwa ameziposti Paula yeye mwenyewe, alikuwa pia ameziposti mama yake Kajala, lakini Bona TV pia walikuwa wameziposti of course, na sherehe zetu ni watu wa kwanza ambao walikuwa wameposti picha za harusi ya Kajala. Sasa stories zikawa ni nyingi mtandaoni, kila mmoja alikuwa anatoa comment yake. Bana, kuna wengine walikuwa wanasema wanamwambia Kajala kuwa ulisema Paula ni mwanafunzi, sasa kwa nini this time anaolewa? Wengi walikuwa wanamtagi Rayvanny kwamba Rayvanny inakuwaje sasa, mbona dada yetu Paula anaolewa na bila taarifa yako. Of course maneno yalikuwa ni mengi mtandaoni, lakini pia Shafii TV tulikuletea pia story kwamba bana, kuna picha ambazo zimezagaa zikimuonesha Paula anafunga ndoa na mshikaji ambaye tulikuwa hatujamfahamu kabisa, lakini pia sisi tulikuwa na wasiwasi kuwa yawezekana itakuwa ni tangazo ambalo Paula analifanya, lakini ukweli pia umeshajulikana kuwa lile lilikuwa ni tangazo. Of course sio ndoa ya Paula, japokuwa ilikuwa imebrandiwa kama vile ni harusi kweli. Watu wengi walikuwa pia wameenjoy, kulikuwa na parties ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini pia kulikuwa na chai ya Paula of course, siku ambazo zilikuwa zimefuata. All in all ni mwendelezo wa ile harusi, na kuna mastaa kibao ambao walialikwa kwenye hiyo events. Of course hadi sisi pia tuliamini kuwa yawezekana itakuwa Paula anaolewa, lakini tulifahamu kuwa yawezekana itakuwa ni tangazo tu ambalo wameamua kulifanya kati ya Paula na mshikaji ambaye walimtumia kushuti hilo tangazo. Sasa mshikaji mwenyewe amethibitisha kuwa haikuwa ni harusi, lakini ilikuwa ni tangazo, na alisema kuwa hana story na Paula of course baada ya kufanya lile tangazo, lakini pia hana mazoea pia hadi na mama yake yeye aliitwa na kuvishwa zile nguo za harusi, na Paula pia akavishwa nguo za harusi. End of the day basi wakashuti na picha pia zikazagaa. Of course mshikaji amesema alikuwa anakutana na changamoto nyingi hadi leo hii pia watu wengi wanajua kama mshikaji amechukua jiko, yani amemuoa Paula, lakini mchizi amesema hajaoa na lile lilikuwa ni tangazo tu, kwa sababu amepiga pia story na Bona TV na of course amethibitisha kuwa haikuwa ni harusi na amerudia mara nyingi kuwa lile lilikuwa ni tangazo. Bana, ile ilikuwa ni style tu ya kuwaweka watu attention. By the way, nimependa style ambayo waliingia nayo washikaji, style ya kushuti tangazo kama vile mchizi anaoa, lakini pia tulipenda the way ambavyo Paula pia aliipokea kwa uzuri kabisa na kuweza kufanya kama ambavyo ameshauriwa na wahusika wa hilo tangazo. Bana, lakini kikubwa ambacho kiliwashangaza watu wengi ni baada ya mama yake Paula kumposti. Of course Kajala aliposti kupitia Instagram page yake, lakini pia mwenyewe Paula aliposti na kumshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho kimefanyika yeye kuolewa. Of course watu wengi waliamini kuwa yawezekana itakuwa ni kweli, lakini Shafii TV pia wakati tunakuletea hiyo updates tulikujuza kuwa yawezekana itakuwa ni tangazo au itakuwa ni ngoma mpya, lakini hatukuwa na uhakika wa moja kwa moja kama ile kweli ni harusi. Lakini mshikaji pia walimficha, hawakumtagi katika mitandao yake ya kijamii, lakini tulimfuatilia mshikaji na mshikaji anafahamika kwa jina la MudraAlly. Of course mchizi ni mwanamuziki, lakini pia ameomba sapoti kwa mashabiki kwa sababu yeye ni upcoming artist. Of course tutakuletea linki ya YouTube channel yake ili uweze kucheki kazi zake. Of course ni moja kati ya wasanii wakali by the way ambaye anakwenda kufanya poa, lakini pia kupitia hili tangazo watu wengi wamemfahamu. Shout out sana kwa MudraAlly kwa kuweza kufanya poa kwenye tangazo ambalo Of course utakuwa picha zake unaziona this time around, lakini pia kama ambavyo nimekujuza last time kuwa tutakuwekea linki ya kazi zake, unaweza kuzicheki pia na kumsupport kwa kustream pamoja na kudownload. Ebana, mimi nisiwe mwongeaji sana kwa sababu nilikuja kukuletea hii breaking news kuwa zile picha ambazo uliziona, picha zikimuonesha Paula pamoja na mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la MudraAlly, haikuwa ni harusi bali ilikuwa ni tangazo. Lakini kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. Of course mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, lakini pia mmekuwa mnajihakikishia hampitwi na kila updates ya video mpya. Of course unakuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya habari mpya pindi ambapo tutakuwa tunaidropisha. Lakini kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, it means hauja subscribe, basi hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unaibonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii Da Honest, ni mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. Huko kote tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.